Video ya chini ya milioni 5. Sijakwambia nimetumia ngapi kwa video moja, na nimesha shoot video 8. Ukiingia kwa mavazi, hiyo sio vitu utaiona kwenye video, madude kama haya, madude kama haya, jua lazima wake vizuri, madude ya hatari.
Haya ni yenyewe
Ukiingiza mavazi, ukiingiza ma models, ukiingiza director nini. Kwa hiyo sijasema nasema hakuna video chini ya milioni 5.
milioni 5. Ah, si, yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nina video 8 mkononi na audio 11, na nitahakikisha mpaka siku tunazindua album tarehe 7 Novemba nitakuwa na video 3 zilizopita, nitakuwa na video zote kamili, itakuwa yote imekamilika. Kwa hiyo tunaanza leo video ya kwanza, next week mtaona video ya pili, wiki ijayo wiki ni video nyingine, hivyo ni wiki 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 wiki, fika video ya 5 niko nani Mwanza nazindua, ndio na hapa yote. Brrr.
Safi, kitu poa. Sasa hivi ni jaji mpya kwenye BSS.
Exactly.
Kwanza kwa mara ya kwanza judge, pili huku unataka kuachia albamu kuendana na yote, kwa sababu najua bado mnazunguka mikoani kutafuta vipaji. Pia nilisikia unataka kuwachukua ile top 10 waingize kwenye bendi yako.
Kwanza nilikuwa nataka nifunge mjadala The Only You Experience. The Only You Experience ni concert show ambayo itafanyika hapa ndani ya The Base tarehe 2 Oktoba, ambao ni next week. Itafanyika hapa The Base. The Base inapatikana Millennium Tower opposite na Makumbusho. Hiyo siku tutatambulisha ngoma inaitwa Only You ambayo nimeimba na Rosary. Kwa hiyo nawakaribisha watu waje kwa wengi, itakuwa Ijumaa tarehe 2 Oktoba. Kwa hiyo tutafanya show moja amazing, alafu tutatambulisha video ya mimi na Rosary. Tumeenda na BSS sasa.
Okay.
Okay, kutambulisha album na BSS haitanisumbua kwa sababu BSS tunafanya weekend mikoani. Tulikuwa Mbeya, imeenda vizuri sana. BSS wiki hii tutakuwa Arusha. Inaenda vizuri, tumeweza kupata talent nzuri Mbeya pale, vijana wako 6 wazuri sana. Ngoja tuone wiki hii ndani ya Arusha, sijui tutapata wana hip hop wangapi huko. Huko naendelea pia na promotion za ngoma zangu, itakuwa hainisumbui kabisa. Na hiyo CBO pia ni record label inaitwa CBO Music, ambao nitasimamia vijana ambao watakayepita. Najua mshindi ni mmoja kwenye BSS, hata akipita moja, lakini kuna wale wengine ni kwa wakali tu. Kama watakuwa na discipline au watakuwa interested, watakuwa na discipline, wanataka. Unajua kulazimisha watu, hawezi kumchukua mtu akakuzingua tena. Nikaangalia kama wana discipline na wanataka, na nitadeal nao kwa jinsi naweza nikawasimamia, naweza nikatengeneza kundi. Kwa sababu mimi na experience kundi jipya no, mimi na uwezo wa kutengeneza kundi, najua maana kundi inataka nini.
Kundi jipya au lile lile la Malaika?
Mimi niliendesha Akudo, nikaja kizazi ikabadilika, Bongo Flava wakaja humo humo kwenye Bongo Flava, mimi nikaachia bendi ya Bolingo ikahit Malaika Music Band. Kwa hiyo mimi na experience sana, naelewa kwamba watu wanataka nini. Kwa hiyo mimi nikichukua wale, najua jinsi gani nitadeal nao. Kwenye top 10 wale watakaobaki baki wale nitadeal nao.
Okay, safi. Kati ya taarifa ambayo wengi walitaka kusikia kutoka kwako ni mjengo ambao uliposti picha.
Wewe si tushaongea mambo.
Ah, tunataka tujue kwamba ni wazifa ule.
Tujue vipi.
Okay, imefanyaje?
Yeah, kwanza ni aina gani, ni ghorofa ngapi, ikoje na ghorofa mbili, iko maeneo gani?
Gorofa 2. Iko Mbweni, sio hiyo tu, iko 2.
Ziko mbili?
Kuna ghorofa mbili.
Zote ni ghorofa mbili.
Zote ni hizo gorofa 2. Moja haijaisha bado.
Asijaelewa, yani ghorofa mbili ni floor ama ghorofa
No, iko na floor 2 lakini nyumba ni 2.
nyumba zote zenye
Ah, okay.
Ni zote ziko Mbweni.
ziko Mbweni?
Kwa nini mnapenda mimi mtakuongelea mali hapa kwenye sipendage.
Kwa sababu kuna siku ulishare kwenye Instagram
Sipendage kuongelea vitu vyangu. Waliniuliza kwa nini umejenga hapa kati mimi nimezaliwa DRC. Mimi nilianza kwanza Kongo kununua. Baba yangu na mama yangu wanaishi kwenye nyumba ambayo nimenunua. Yani, unaona, lakini mimi ni kijana ambao nimeanza ukazi zamani na miaka 15 kwenye game. Nimeanza kufanya mziki ya hela tangu 2006. Tuna mikataba na makampuni. Kwa hiyo ni sio mtu ma attention kutafuta kwamba nikinunua viatu vya dola 500, 600 naanza kutangaza, au nikifanya hivi naanza kutangaza. Sipo hivyo kwa sababu najua kuna watu wengi wanatuangalia pia ni maskini wanaotusupport. Siwezi kuanza kuwavimbia mali yangu, au sio? Hiyo siku nilikuja tu kukagua kwa sababu nilikuwa nimetoka Sweden. Nilikuwa nimetoka kuangalia watoto wangu wako Sweden. Nilitoka kwenye familia, kuna kazi ilikuwa inaendelea. Sasa nilikuja tu kukagua kazi. Kwa sababu itabidi nihamie pale, tuangalie vitu gani vidogo vimebaki nini. Sasa ndo kijana wangu Matunda Pesa ndo ananishoot. Pandisha tu kidogo. Akanilazimisha nipandishe, ndio maana nikapost, lakini ndo napokaa sasa hivi nakaa Nishahamia, niko zangu Mbweni huko.
Pandisha. Ushahamia. Kwa hiyo ngome imekamilika.
Napambania gorofa yangu ya pili iishe.
Eh bana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Umetuambia watu walikuuliza kwa nini unajenga hapa ni Mkongo, ni mashabiki, ni watu kutoka
No, inatokea tu.
Au wasanii wenzio?
No, mashabiki tu watu wananiuliza vipi kule. Sasa wajui kama mimi ni Mtanzania tayari. Na miaka 15 hapa. Na nimezaa hapa Tanzania. Wanauliza mimi umenunuaje, una kibali ya kununua hapa? Hawajui kama kupitia mtoto wangu naweza kanunua. Mimi naweza kanunua kwa sababu nimezaa hapa Tanzania na familia. Ni wa Tanzania lakini wanaishi Sweden. Kwa hiyo haki inaruhusu mtu kufanya, naweza kanunua ardhi kupitia familia yangu. Kwa jina la watoto wangu naweza nika, kwa sababu uliza vipi wewe ana uraia. Kwa hiyo naweza nikaona uraia pia nikisi sijatangaza. Na miaka 15 hapa napigaga show Ikulu mbele ya rais. Kwa hiyo sasa vitu vya kawaida sana. Sio mimi, sio mtu kujiongea ongea mimi hivi, unajua ya hivyo.
Labda ungeshare na sisi thamani ya ule mjengo wako wa kwanza.
Hapana. Hapana, haina haja kutaja mambo.
Lakini kitu ambayo hela imetoka kweli.
Sasa si uliona picha mwenyewe nafikiri pale vipi?
Na wametumia miaka mingapi kukamilisha?
Muda mrefu sana. Muda mrefu. Viwanja vilinunua tangu 2010 huko. Mpaka sasa hivi kwa miaka 10.
Kwa ni miaka 10 ulikuwa unajenga.
Vilinunua tangu miaka 10, miaka tangu 2010.
Okay. Na ulikuwa unaenda nao taratibu kwa sababu ulikuwa unajenga kwa mama.
Lazima uende mdogo mdogo. Kule nilinunua kabisa ya mjengo kamili, marekebisho mdogo, vidogo vidogo.
Okay. Ni nyumba yenye ukubwa gani hiyo ya huko Kongo?
Mkubwa sana bro. Iko karibu na sehemu Ushuani bro.
Vyumba vingapi? Kama Masaki yetu hivi.
Ushuani. Okay, ni kama city mpya. Umeona kama Mbweni si city mpya? Iko karibu na bahari. Sasa kule pia kuna city mpya. Umeona inaitwa Bibwa, karibu na Kinkole. Nafikiri kama watu wanaishi Kinshasa, hii ni Kinshasa bro. Sio mikoani. Karibu na airport ndio nilipozoea mimi ni Kinshasa. Kinshasa sehemu inaitwa Bibwa. Bibwa iko karibu na sehemu inaitwa Kinkole. Yaani ni karibu na ni sehemu za kama city mpya fulani hivi yani. Iko karibu na ziwa. Ukipita airport karibu na ziwa hivi ndio sehemu inaitwa Bibwa. Hatari mzee.
Ushuani.
Ndio Ushuani watu wamejenga jenga huko.
Kuna ukanunua pale pale ukakarabati wazazi wanaishi.
Yeah, ndio.
Na
Lakini nyinyi mnafanya hivi ili nionekane tunaongelea vitu bila na nini.
Sawa, yani sasa wewe unaishi Mbweni vipi kurudi huko sasa kwenda nyumba kwenda nyumbani kule kwa wazazi?
Ah, sipendi. Wapi? All the time wanaenda. Naenda kila mwaka. Naenda.
Washakutembeleaga Bongo wale?
Na hawajawahi lakini.
Kwa nini?
Lakini mimi naenda huko, naenda.
Kwani hujatamani waje huko sasa hivi una sehemu ya kuishi?
Nikitaka kufunga ndoa ndo watakuja.
Utafunga ndoa mwaka gani?
Muda wote tu Mungu akipenda. Nilipanga kama nitaka kuoa nitaleta familia yangu waje watembelee Tanzania. Lakini hata hivi asipofika lazima waje, wanataka kwenda Zanzibar. Katika unajua Zanzibar tunasoma shuleni hata hujafika, lakini ni historia za Zanzibar. Kwa hiyo huwa wananiambia mimi kwamba lakini nitajitahidi lazima kwa sababu babangu na mamangu hapo. Age imeenda lakini wako fiti. Yaani wako fiti bado, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuwaweka wawe fiti. Hawana stress, wako vizuri. Kwa hiyo Mungu akipenda nitawaleta waje ende Zanzibar. Lakini plani yangu pia ilikuwa waje kwenye harusi yangu.
Na utamuoa huyu huyu ambaye una watoto naye au mwingine?
Sidhani kama huyu huyu sasa ni huyo tena nani. Itabidi muoe huyu huyu.
Na unaweza ukatusurprise bana.
Au shingo upande na
No, sio shingo pande. Tuna watoto watatu sasa. Sasa tuna watoto watatu. Tumekaa naye miaka nyingi sana. Labda itokee sijui vipi yani, sijui. Labda itokee sijui nini, lakini tuna watoto watatu, tuna miaka zaidi ya 10. Wa zamani sana.
Wengine watasikia umejenga magorofa mawili kwenye magari, sio mpenzi tu ama ni aina, kwa sababu rahisi kuona na gari za kawaida.
Okay, kuhusu magari. Sidhani kama kuna baba mwenye gari. Hamna baba mwenye magari. Kuna baba mwenye magari tunanunua tu.
Nyumba.
Nafikiri gari kubwa hapa ni sima Toyota tu. Nafikiri magari hapa zini sima Toyota. Sasa mimi na Toyota yangu ya shilingi ngapi? Hivi mimi na Toyota ya shilingi ngapi? Gari yangu ina thamani ngapi? Umeona gari nimekuja nao?
Hatujaona.
Wewe hujaiona sasa.
Unatumia gari gani? Unatumia gari gani?
Ni gari gani?
Utaangalia nikitoka. Nikitumia gari ya milioni 40 sema itosha.
Mara kadhaa tulikuona na Alphard, saa nyingine Harrier.
Alphard ni ya nani? Alphard ni ya kazi. Alphard ipo ni ya kazi.
Harrier.
Harrier pia ipo.
Na leo uliokuja nayo?
Ni Harrier nyingine pia.
Ni Harrier?
Ni Harrier tu, lakini new model.
Ni model. Ah, okay.
Mimi nafikiri nikitaka gari ya thamani sitachukua Toyota. Kwa sababu tuingilie kule. Mimi kwa sasa hivi gari ambayo naweza katembea nao kwa sasa hivi nikitembea na gari ya milioni 40 kwangu naona ni sawa. Umesikia? Tofali ndio mimi nawaza sana. Nawaza sana tofali. Kwa sababu tofali inapanda bei, gari haipandi bei. Gari ukinunua gari ya milioni 40 ukitaka kuuza utauza milioni 25. Ila tofali haishukagi bei, inapanda bei. Umeelewa? Watu wa bei sana kujenga. Hata hivi DRC pia najenga tena nyingine. Kwa mimi unaweza, kwa sababu leo hata nikistaff nikipata tatizo naweza kauza nyumba nikapata hela.
Umeona? Lakini gari haina guarantee. Ni sasa kwa sababu napenda tutangaze. Sasa mwezi ujao nitakualika uje uone ndinga nyingine. Kwa sababu ukitaka kuwa na gari ya kisanii usichukue Toyota. Lazima utafute kuna majeeps wa Marekani wanaendesha huko. Kuna ma Escalade, ile inaitwa ndoa. Ya unaua hela pale, jua kwamba hutakuja kuiuza. Unakaa nao wewe tu uuzi.
Watoto kuja kuona tu.
Inakuwa gari fulani iko ina mvuto, ina muonekano. Kuna majeep fulani wa Marekani wanaendesha. Kuna ma Escalade, kuna Lamborghini, haya magari yanaitwa ndoa. Sasa ukiweza kuweka pesa sasa hiyo hela Lamborghini, bora ninunue nyumba bro.
Kwa nini unataka kutuletea Lamborghini one day?
Sijafikia bado muda kuanza kuonyesha magari. Bora nionyeshe nyumba kuliko gari. Mimi kwangu sijasema watu wetu wanifuate mimi. Ila mimi kwangu naona bora ninunue tofali kuliko nijiwekeze hela kwenye magari. Lakini ikifika ninavyotaka tutachukua gari ya ndoa, inaitwa ndoa. Uchukue hata Lamborghini, kwa sababu Lamborghini kuna utakuja kumuuzia nani? Utachukua Lamborghini kuuza sasa shida. Utatumia pesa nyingi, ikiharibika kitu kidogo unaipaki, mpaka uipate kitu kidogo imeharibika ni shughuli. Umeelewa? Kwa hiyo tukaze tu, tukifikia hatua hizo za kuchukua ma Lamborghini, ma Ferrari, ma Rolls Royce, ndoa hizi, alafu bei zake sasa. Hela ya nyumba hiyo mzee. Tofali babu.
Lolote.
Okay, mara mwisho tulizungumzia ulikuwa na plani za kufungua kitu kama THT ya marehemu Ruge, na mara mwisho ulizungumza ukasema ushatengeneza eneo, una studio na kila kitu umekiandaa na umetumia hela nyingi sana.
Yes. Yeah, eneo
Limefikia wapi? Na ulisema utafanya uzinduzi mkubwa sana.
Eneo tayari iko fresh, iko Tabata na studio kubwa iko pale. Ni nyumba ya tumepanga lakini ilikuwa tabidi karabati nini, iko sehemu nzuri, nyumba nzima. Shida nilikuwa, unajua shida ni moja. Kupata vijana wenye talent ni shida sana bro.
Ah.
Ni shida sana bro. Mimi nilikuwa napokea pale studio vijana 50 kwa siku, lakini bado ninachokitaka ngumu sana.
Mm.
Ndio maana tulikuwa Mbeya kwenye Bongo Star Search. Ndio maana nilitaka sana hiyo Bongo Star Search nione vijana wenye talent. Vijana walikuja 340.
Mm.
Lakini waliopatikana pale ni 6. Lakini wakikusumbua kwenye Instagram, bro mimi na kipaji, tuma sauti, ukisikia da, huyu kweli anasema ana kipaji. Pale studio walikuwa wanakuja wengi, kila wakiimba yani bado. Lakini kuna baadhi nimewachukua au kama 4 5 hivi. Lakini bado ndo nawatengeneza kwanza, lakini bado sijaridhika. Sijaridhika bado. Bado natakiwa nikija kutambulisha kitu kiwe perfect. Kwa bado wako jikoni nawatengeneza. Lakini bado nawatafuta vijana wengine ambao wanaweza kawasimamia. Umeelewa? Ni vizuri pia tunakaa unaangalia kama Malaika leo, Malaika Band Petit Mauzo Bella. Leo hii ukiona msanii fulani, CHRISTIAN BELLA ndo kamtoa msanii. Ni vizuri sana. Lakini kupata vijana wenye talent ndo shida. Ni wachache sana. Yani hawapatikani, wanapatikana kwa ugumu sana.
Okay, ulikuwa BSS Solar Mission, ulikuwa sasa hivi uko BSS na uko judge, lakini kipindi kilichopita BSS pia ulikuwepo, ulikuwa kama unahudhuria na ulikuwa unaona vipaji na ambao ulikuwepo.
Niko judge.
Kayumba ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wanaimba sana nyimbo zako na ni wasanii ambao wanazishwa na BSS.
Ndio.
Lakini wasanii wengi hawaendagi viral, yani hawafanyi vizuri wengi sana. Na hapo umezungumzia changamoto ya vipaji na hakuna na issue nidhamu. Hii unaionaje kwako?
Unaniuliza kuhusu Kayumba, unaweza kuhusu vijana.
Kumchukua Kayumba. Kayumba.
Kuna kuhusu ninavyomuona Kayumba. No, Kayumba mimi nilikuwa nilimsupport sana kwenye kipindi ya BSS.
Na namna
Mimi alikuwa naimba nyimbo zangu na nilimsupport sana kumuonyesha watu kwamba ana kipaji. Sasa kinachofuata sasa inategemea yeye ana management gani. Umeelewa? Labda wanakosa management nzuri ya kuwasimamia. Sijui na kwa nini washindi wanashinda kuendeleza, kwa sababu wakishamaliza BSS sio tena issue ya BSS. BSS wanamaliza nayo kwenye final. Muendeleze sasa ni wewe. Wewe na management wako. Sasa hapa ndio sijui tatizo ni nini. Yeah.
Wewe ni king of the best melodies, sio? Ikitokea unataka kumrithisha mtu ni king, ni nani unaweza
Hey! Acheni hizo bwana. Mnatafuta matatizo. Nikitaka kumpa mtu king of the best melodies, kuna industry gani, kuna upande gani, Bongo Flava, band nini, Bolingo?
kokote?
Okay, hiyo swali mimi naomba tuongelee siku nyingine.
Lakini nani ambao unamuona?
Lakini namuona wako wengi wanaoimba vizuri. Wako wengi wanaimba vizuri. Wako wengi.
Mmoja. Si ndio maana wakajiita wewe king, sasa kuna wengine nani melodies?
Wote melodies wako wapo tu, lakini mimi ndo king of the best melodies. Lakini nikisema sitaki kuweka nitaje mtu mmoja, nitakuwa nakosea sana.
Okay, lakini nani una sikio lako analigusa sana? Mmoja.
Wote wananigusa bwana.